Kuhusiana na tukio ambalo limetokea tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2021 majira ya saa 7:40 mchana katika kitongoji cha Msondo, kijiji cha Merera, kata ya Chita, tarafa ya Mngeta, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Ni kwamba katika tukio hili kuna uharibifu wa mali ambao umetokea, ambapo gari DFP namba 9402 Toyota Land Cruiser, hii ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba, lakini vile vile pikipiki tatu, ya kwanza ikiwa na namba za usajili MC 287 AXS aina ya Sanriji, na ya pili ikiwa namba MC 396 CUG aina ya Hoju, na ya tatu yenye usajili namba T 327 BFR aina ya T Beta. Lakini vile vile kuna laptop tatu aina ya HP zenye thamani ya shilingi milioni 7,200,000. Lakini vile vile kuna mashine ya kuhakiki mipaka ya shamba, hii inaitwa differential GPS, na mali mbalimbali ambazo zilikuwa ndani ya gari na pikipiki hizo, kwamba mali zote hizi zilichomwa moto na kundi la watu ambao tunaendelea kuwatafuta kuhusika na tukio hilo. Tukio hili limetokea kutokana na mgogoro wa ardhi au mgogoro wa shamba uliokuwepo kati ya mwekezaji katika eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 2000 na mwekezaji huyu anaitwa Daudi Balali. Huyu ni marehemu ambaye alikuwa ni gavana wa Benki Kuu ya Tanzania katika kipindi hicho. Kwamba mwekezaji huyu alipewa eneo hili mwaka 2001, pewa na wanakijiji, lakini kwa makubaliano kwamba awajengee wanakijiji hao zahanati, ajenge shule, atengeneze barabara na vile vile awapelekee huduma ya maji. Kwa hiyo kwa kipindi chote hicho mpaka sasa hivi alikuwa bado hajatekeleza, kipindi ambacho ni zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo wananchi wa eneo hilo baada ya kuona kwamba hakuna uendelezaji, kwa hiyo walitaka shamba hilo warudishiwe ili waendelee kulitumia katika shughuli zao za kiuchumi. Hivyo tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2021 maofisa kutoka ofisi au maafisa kutoka halmashauri ya Mlimba walikwenda kupima kuhakiki shamba hilo kwa maelekezo ya kamishina wa ardhi msaidizi wa kanda ya Morogoro kwamba hilo shamba lihakikiwe kulingana na mgogoro huo uliokuwepo. Walipofika katika eneo hilo wakiwa katika harakati hizo za kulihakiki hilo shamba, lilijitokeza kundi la watu wapatao 15 mpaka 20 ambao walijitokeza na kufika eneo hilo, sehemu ambapo walikuwa wameacha gari, wameacha na hizo pikipiki, waliweza kuchoma moto mali hizo. Lakini katika kuchoma moto huko pia waliweza kumshambulia dereva wa gari hilo ambaye alikuwa amebaki pale kulilinda gari hilo aitwaye Damas Sanga. Huyu ana umri wa miaka 51 ambaye alikuwa ni dereva katika hilo gari. Na waliweza kumjeruhi sehemu za mikononi, sehemu za miguuni na sehemu za kichwani na kwenda kupata matibabu katika zahanati ya Chita. Lakini hali yake inaendelea vizuri na tayari amesharuhusiwa. Sasa kutokana na tukio hili, jeshi la polisi tulijulishwa, na baada ya kujulishwa tulikwenda katika eneo hili na kufanya operation kali ambapo jumla ya watuhumiwa 6 walikamatwa, tayari wako mbaroni na tunaendelea kuwahoji kuhusiana na tukio hili. Lakini vile vile jana tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka wa 2021 kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa ikiongozwa na mkuu wa mkoa tulikwenda kwenye eneo la tukio kwenda kuona kilichotokea. Lakini vile vile baadaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa Martin Shigela alipata nafasi ya kuongea na wananchi katika eneo hilo la Merera, na katika maongezi yake alisisitiza kwamba kitendo kilichofanywa na hao watu cha kuchoma magari, kuchoma na hivyo vifaa vya kupimia ardhi hakikubaliki, Na hivyo aliwataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wote waliohusika kufanya kitendo hicho wanatiwa mbaroni. Lakini vile vile kutokana na mgogoro uliopo katika shamba hilo, alisitisha shughuli zote ambazo zilikuwa zinafanywa na hao wataalamu wa ardhi, na vile vile amesitisha shughuli zote zinazoweza kufanywa na mwekezaji katika shamba hilo mpaka suluhu itakapokuwa imepatikana. Kwa hiyo niseme tu, nitumie fursa hii kumtaka huyu Marashi popote alipo, awe Dar es Salaam awe wapi, ajisalimishe haraka katika kituo cha polisi hapa Morogoro ili aweze kulisaidia jeshi la polisi kuweza kuwapata hawa waliohusika katika tukio hili, kwa sababu inasemekana hawa ni watumishi wake ambao walitekeleza hiki kitendo. Hivyo niseme tu kwamba wananchi wa Merera wameonyesha kwamba wako tayari kushirikiana na jeshi la polisi ili kuhakikisha kwamba wote waliohusika katika vitendo hivi wanapatikana na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa